Twendeni kwa neno. Kwani niliweka hiyo hapo nini kwa worship. Nataka tuwe na anointing service ya masaa kidogo tu, maana leo ni nini ya mwisho ya mwezi. Genesis chapter number 26 verse number 14. Wekea kale kanini ka nini? Genesis chapter number 26 14. Thank you, mama. God bless you. Genesis chapter number 26 verse number 14. Wasomi amko.
Inasema hivi: akawa na mali ya kondoo
Akawa na mali ya kondoo
na mali ya ng'ombe
na mali ya ng'ombe
na watumwa wengi,
na watumwa wengi.
Hao Wafilisti wakamhusudu.
Kawa Wafilisti wakawa na that kind of envy. Tende.
Na vile visima vyote walivyochimba
Za zile visima zilikuwa zimechimbwa
watumwa wa baba yake siku za Ibrahimu babaye,
siku za Ibrahimu baba yake.
Wafilisti walikuwa wamevifukia,
Sasa Wafilisti walikuwa wamevifunika
wakavijaza kifusi.
na wakazijaza zile vifusi ama ikajazwa udongo. Twende.
Abimeleki akamwambia Isaka, utoke kwetu,
Twende. Sasa wewe ondoka kwetu,
maana wewe una nguvu sana kuliko sisi.
Bwana amekupa nguvu sana kuliko sisi.
Basi Isaka akatoka huko, akapiga kambi katika bonde la Gerari, akakaa huko.
Ndio hiyo. Twende. Twende.
Isaka akarudi akavichimbua vile visima
Sasa Isaka akarudi akachimbua zile visima,
vya maji walivyovichimba siku za Ibrahimu babaye,
zile visima ambayo babake Ibrahimu alikuwa amechimba. Twende.
Maana wale Wafilisti walikuwa wamevifukia
Maana Wafilisti walikuwa wamezifunika
baada ya kufa kwake Ibrahimu.
baada ya kufa kwake Ibrahimu.
Naye akaviita majina kufuata majina yalivyoviita babaye.
Sasa akaweka majina kama vile baba yake alikuwa ameweka. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Kila kisima,
Kila kisima,
kila aina yote ya kisima kilichofunikwa na adui zetu, Ee Bwana Yesu, hizo visima za baraka naomba vifunguliwe kwa jina la Yesu.
kila aina yote ya kisima kilichofunikwa na adui zetu, Ee Bwana Yesu, hizo visima vya baraka naomba vifukuliwe kwa jina la Yesu.
Nafikiri sisi wote tuko kanisani, eh? Uniangalie yule aongei, muulize utaongea ukiwa wapi? Ama ukiwa na jirani aongei, muulize kwa nini hauongei? Haleluya. Mwambie kwa nini hauongei. Na wewe sio mcha ama Njoroge? Yeah. Akwambie kwa nini haongei. Sababu gani wewe huongei? Now, the root, every family has a root. I came to realize that kuanzia pale kale watu walikuwa wanaitana manyumbani. Babu anaitana, anaita wajukuu wake, ama baba anaita watoto wake, anawaambia karibieni hapa nifanye nini? Ukambani, nafikiri ni kila mahali, hata si Ukambani peke yake, niwatemee nini? Mate. Hili ni wabariki. Na kulikuwa kunawekwa maandalizi ya ile siku ili ule baba ama ule shosho apate kubariki wale watoto. Sasa I came to realize that wale wazee saa ile walikuwa wanabariki watu. Maana niliona mara mbili tatu, hata si kwetu, walikuwa wanatachia maneno ambao yako na baraka ndani. Bwana Yesu asifiwe. Mfano kule Ukambani kuna kitu Walikuwa wanatumia, kuna mzee sijui alikuwa utajiri gani, lakini walikuwa wanamuita Mukala. Kuna kamumea kengine kanazaanga, ndugu zangu wale wa Western, kanazaanga tu matunda yellow, kana kwanga fupi hivi, matunda yake inakuanga kali, huwezi kula, lakini kanazaa sana. Kwetu Wakamba wanakaitanga mkondu, sijui sasa kwenu mnakaitaje, lakini tu matunda twake Njoroge nika yellow yellow na kana nikadogo tu kiasi, akakui sana, tuseme hii ni udongo, akawesi sometimes kanafika hii kiwango, lakini kanazaa na zinaanzanga zikiwa kind of greenish, zinaendelea zinakuwa yellow. Na wakati ng'ombe zimepatwa na homa, watu walikuwa na nini wanaiweka kwa mapua, ndio inafanya makamasi yote inatoka. Wangapi mnajua ukamti? Ah, bas umekapata. Kwani Western, lakini nilienda Western hakuna. Nikago au kana kako hivyo eh? Haiwezi kosa. Labda ni describe, ina describe ndio labda. Praise the name of the Lord. Sasa kama zao hata kama akakulangwi na watu kanazaanga sana sana. Sasa wakati walikuwa na bariki, walikuwa wanatumia yako kamti. Wanasema kwa maneno yao, nitatafsiri na lugha ya Kiswahili, Wakamba mnisaidie. Walikuwa wanasema wosya hata mukondu, yaani kanaitwa mukondu. Kamuti kenyewe Wakamba wanakaita mukondu. Sasa sijui kwa lugha nyingine, lakini sababu sisi wote ni Afrika na Wakenya, eh? Sika jina nimepata, kanaitwa Salome. Taja wa sauti Solom. Eh. Shika shika, mpatie microphone. Wapatie microphone. Asema kwa upole kanaitwaje?
Sodom Apple.
Rudia.
Sodom Apple.
Sodom.
Eh.
Oh, kanaitwa Sodom. Kanaitwa Sodom Apple. Basi ndio hiyo Sodom Apple. Sasa mwenye kuwakapatia hiyo jina ya Sodom alifikiria aje? Anyway, praise the name of the Lord. Sasa walikuwa wanasema wewe uzae kama, yani maisha yako izae kama that Sodom apple. Hiyo mkondu hiyo. Praise the name of the Lord. Maana kanazaanga mpaka unapata hata kamevunjika. Si ni maneno mazuri? Pia wanarudi wanasema wanakutemea maziwa. Na kweli usiku nilikuwa na maziwa, nilinunua maziwa nyingi. Sasa nilinunua karibu almost karibu lita. Sasa nikakuja na maziwa yangu. Mama, nilikuwa nimeamua sikunywi chai na kunywa maziwa usiku. Sasa nikanunua ya lita mzima, mama, ngoja nikuje. Mimi nikafungua tu mlango nikaingia. Nilikuwa nimetoa alarm, nikaweka alarm. Sasa maziwa yangu nikawekelea hapa na nikaanza kufunga. Saa ile nilikuwa nangeuka nikapata wote kumekuwa maziwa. Sasa nikaangalia maziwa yangu ikiwa hapa chini. Nikasikia mbona moyoni niko na amani. Mbona siumii? Nikakuja nikaketi hapa kidogo, bado naiangalia. Mbona niko na amani kwa nini? Oh, sasa ikanikujia ni siku za baraka. Praise the name of the Lord. So inamaanisha aje? Ukiona inamwagika hapa haikumwagika nje. The members of this church, Bwana anawabariki. Hallelujah. Piga Yesu makofi mazuri. So I was like the devil, you are a liar. Nikachukua zile vikombe. Ingawa wahenga walisema yakimwagika, nikasema hapa kwangu nitazoa, sababu iko na nini? Kuna hii cement. Mimi nikapakua maziwa yangu yote. Praise the name of the Lord. Sasa nikaja nikasimama hapa, nikaomba maombi, sababu nimejua this is the season. Bwana Kubali maziwa ingie kwa mdomo. Praise the name of the Lord. Sasa mimi huyo nikaanza kukubariki na ile maziwa. In the name of Jesus. Sasa nawabariki mkiwa nyumba. Nilikuwa hapa kitu saa 4. Nikawabariki na ile maziwa ndugu zangu. Nikasema manyumba yenu ijae maziwa. In the name of Jesus. Nikasema mashamba yenu Bwana yaweke maziwa katika jina. And I was happy. Praise the name of the Lord. Pigia Yesu makofi mazuri. Usiku nilikubariki na maziwa. Oh, ilinifurahisha sana. Hallelujah. Ilinifurahisha sana. Niko na chocolate, nikakunywa chocolate yangu tena na furaha sana. Hallelujah. Na nikamwaga mwaga pale kwa mlango. Nikasema kila mnyayo utakanyanga hapa katika jina, huo nyayo umebarikiwa. Hakuna mchawi anaweza iondoa. In the name of Jesus. Siangalie nyayo zako kama zimebarikiwa. Sema Bwana Yesu, hizi nyayo zangu zimebarikiwa kwa jina la Yesu. Zimekanyaga maziwa. Nchi yangu ni ya maziwa na asali kwa jina la Yesu. Nchi yangu kule nitaenda ni maziwa, nitakubalika. Piga Yesu makofi mazuri. Sasa wale wazee wakawa wanabariki watu na maneno matamu. Haleluya. Wewe utashirike kama huyo ndugu huyo alikuwa anaitwa Mukala. Alikuwa tajiri mkubwa sana, the only man alikuwa so rich in Ukambani. Thank you. Hallelujah. So rich in Ukambani. So wakibariki walikuwa wanasema wewe utajirike kama nani? Mukala. Hallelujah. Wakienda kule huko mjini walikuwa wanaitwa na wanabarikiwa, wanatemewa. Nafikiri hata Kikuyu kunafanyikanga hivyo. Maana Kikuyu ni ndugu za Wakamba. Kunafanyikanga hata Uluyani hamko mbali, you are the bundles. Praise the name of the Lord. Sasa walikuwa wanaachilia yale maneno. Sasa nikajiuliza swali, maana hizi ni visima za kiroho zilikuwa zinachimbwa. Mwovu atamukala, yani muwe matajiri kama huyo mtu, Mose hata mkondo, yani muzae kama Sodom Epo. Sasa uchache ulitokea wapi? Nikaja nikagundua zile visima ambavyo vilichimbwa na wale wazee kina Ibrahimu, adui sababu ya wivu alikuja akafanya nini? Kasifunika. Haleluya. Ikawa wanasema uzae kama Sodom epo. Ukija umefika mjini ama umeweka biashara, wale wanaigeuza, unakauka kama seasonal river. Kuna saa kama tunda kamoja kengine kengine kengine, kuliko kuzaa kama Sodom apple. Nikagundua ya kwamba that envy, maana walikuwa wanajua hatima za watu. Walikuwa kwanza wajue the destiny za watu. Kuna hiyo kitu ambayo walikuwa wanafanya ndio wajue future ya mtu. Wakama wanaitanga kwa usia. Sijui wale wengine mnahitaji. Wanaenda kwa ule mwenye kuona awaeleze kuhusu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo kitu ambacho kilikuwa kinafanyika nyakati zile, kuna ile pia wanaita kunwa. Wakama mnisaidie ndio tuokoane sisi wote. Kunwa ni kufanya nini? Kunyima. Lakini kunyima haina nguvu kama kunwa. Yaani ile hali ya kitu kizuri ambacho kimewekwa katika anga yako, wanaichukua wanaiondoa, not because inaenda kuwasaidia, That is the word. Bwana Yesu asifiwe. The act ya the Philistines, wamepata visima, si wako na ng'ombe, lakini badala ya wao kutumia zile visima wanaweka nini? Mchanga. Hiyo ndio inaitwa kwa Kikamba wanaita kunuva. It is more stronger than kunyima. Hallelujah. Hawataitumia, haitawasaidia na wewe haitakusaidia. So wale wanaona hatima ya watu, mbaba amesimama amesema, wewe ukazae kama Sodom, hebu lakini wao wanaunuva. Si nimekueleza ni nini? Sasa si unajua kunuva ni nini? Tutengeneze maneno yetu wenyewe. Hata Waswahili si walitengeneza. Si hata Kiswahili kina Kikamba kiko na kabila yote. Hakuwezi kosa kwa Kiswahili, hakuwezi kosa one word ya Uluyani, one word ya Wataita, one word ya Wakamba. Niko sanyiko za wa nini tu. Praise the name of the Lord. Si mtu ni mundu. Hallelujah. Waluhya mnaita hivyo. Hata Wakisii hao. Bantus. Praise the name of the Lord. So wao wanaunuva. Sasa hiyo tutumie that word kunuva. Si pia wanaitumia na hawataki mwenye hiyo baraka afanye nini? Afaidike. So nia yao ni gani? Wewe uhangaike, si eti ya kwamba wanaitumia. Wamekunyima hiyo nafasi ya ufanisi, maana maisha ni roho. Wamegeuza, badala uzae kama hiyo Sodom, hebu sasa unazaa tumazao ambao hatukusaidii na hatusaidii jirani. Maana wazi mtu amenunua gari kwa village, hiyo gari haisaidii the same man peke yake. Nilikuwa naona ndugu yangu alikuwa na matatu Nissan. Mtu akigonjeka usiku, ndugu yangu amefika saa 4, saa ile anajiwekelea pake kunagongwa. Ukiamuka moto fulani ni mgonjwa, wamemleta mpaka pale, hawana pesa. Haleluya! Saa hiyo amechoka, sasa inabidi amuingize kwa ile Nissan, amupeleke wote hospitali ndio arudi kulala, na ni distance kubwa. Sasa mtu anakuja usiku kuzunguka ile gari. Watu ni waovu, lazima visima tusichukue in the name of Jesus. Watu wa ile village, Mungu awasamee. Unasikia wanasema ile ng'ala ya Yosia neyeu, yani wanaita gari yake ing'ala, wanaita gari yake lizard. The same people kama wanawaamusha, wanaenda kumwamusha. Sasa unaona ile ng'ala ya Yosia neyeu, ile lizard ya Yosia ndio, na hiyo lizard ndio inawabeba kwa village, waikonjeka usiku. Praise the name of the Lord. Usiku akigonjeka, hiyo ndio anaenda kugonga. Akikosa kuamuka, akiwaambia nimechoka, wanamwambia sasa ndio huyu anatufia hapa, inabidi aamuke. Hallelujah. Na the same people wanang'ang'ana kuita lizard. Bwana Yesu asifiwe. So anyway, turudi kwa family roots. Ibrahimu amechimba visima kwa ajili ya uzao wake na ng'ombe zake. Haleluya. Wafilisti wamemuonea nini? Wivu. Wamefunika zile visima. Sasa ile jambo ambalo linanifurahisha ni moja. Hii maji hawajaondoa, bado iko pale Elisha. Haleluya. Bado ile baraka iko pale. Kufunika ndio wamefanya nini? Wamefunika. Praise.
Praise the name of the Lord. So najaribu kusema aje, some of the blessings ambao ulibarikiwa nazo zingalipo pale, hata kama waliifunika, hawakuiondoa, hawakuiangamiza, hawakuiharibu. Maana maji haiwezi haribiwa kwa njia ya kuifunika. Itakaa pale. Unaona kwa ile kona, ndugu zangu, kuna maji hapo chini, kuna kisima pale, kumekaa ule mtoto, kuna kisima hapo chini. Tukachimba saa hii tunapata bado ile maji iko pale, ile baraka iko pale, bado hawajaitumia, bado hawajaiharibu. Sema Bwana Yesu, kila baraka yangu walioifunika kwa jina la Yesu, sasa naifungua, sasa naifungua, sasa naifungua kwa jina la Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri. Usiambiwe uzae kama Sodoma na maisha yako ikwame. Hauwezi ambiwa utajirike kama huyo anaita Mukala, maisha yako ikauke na tukae pale tukiangaliana. Hapana, maisha ni roho na roho inabebangwa na maneno. Pia mjirani high five. Muulize walisemaje? Manuel, niwekee ka worship sasa. Naendelea kumaliza. Mwambie walisemaje? Leo hatuangalia adui alisema nini. Ni hao wazazi walisema aje hao watu. Maana maneno hubebwa na roho. In the name of Jesus, praise the name of the Lord. Kwa mfano mimi ni mchungaji wako, si ni kweli? Katika kiroho, I am your leader, I am your spiritual father. Hallelujah. Sasa kila maneno ninasema, nilisema aje Elisha? Maana yale maneno haikuja tu, lazima ilichochewa na something. Kuna kitu ambacho kilichochea, kuna spirit ambayo ilichochea Diana, kuna spirit ambayo ilichochea. Hao walisemaje? Diana walisemaje? Nilikupeleka siku moja ukaenda kubarikiwa, na ulibarikiwa, hata mimi nikakubariki. Kulisemwaje? Haleluya. Palikutemea mate? We, niulizie jirani, ulitemewa mate? Kule mashambani ukisia, uliwahi kutemea? Wakakushika mkono wakafanya, na wengine wakafungua vifua vyao. Walisema aje? Hey, walisema aje? Mkanyangake mahali patulivu. Kidhanse ndio. Elisha walisema aje baba? Kolo walisema aje hao watu? Tusaulini kwanza na wachawi. Bali hapa kuna visima ndugu zangu. Hapa kuna kisima kilifunikwa. Watu walisema aje? Isaka alienda kufukua nini? Visima. Weka worship Emmanuel. Weka mpaka tempo. Unachoka haraka, nikupatie kiti. Si nikuunganishie viti mbili. Ama nikupe kimwe ni basi ya chips. Kuna kiti ile ya chips hapo nyuma. Nisaidie Emmanuel. Emmanuel, si unasikalia hiyo chips? Siko sawa? Eh? Ako Oh, naona ni kama anachoka. Cheza hiyo wimbo unanichezea. Hiyo ni wewe Bwana hiyo. Weka ka volume kadogo. Walisema aje? Ukitoka mashambani wakachukua wakatematema nini? Mate. Hata kama walikuwa wachawi, lakini maneno iliyosemwa aje? Maana bado walikuwa na nia njema. Tutaongoza mambo ya kiroho. Hawa watu walikuwa na nia njema. Kama kuna uovu walifanya, shetani ndiye alikuwa anawasukuma. Kuna kisima ambacho kilichimbwa, ukanyangake mahali palipotulia. Nyingine Yeah. Walisema aje, ambia jirani ache kula miau, hapa kuna maji. Unakula miau ya nini hapa kuna maji? Si amke uchote. Praise the name of the Lord. Ama ni akisa hii. Bwana Yesu asifiwe. Walisema nini watoto? Kani pande ile na akisa hii. Kuna watu kadhaa hapo wanaumia. Aye maisha yangu. Tawala, tawala Baba, tawala na moyo wangu. Siaweka ile kali. Ujuaye maisha yangu, ni wewe ninakupenda, ni wewe tumaini langu. Ujuaye. Praise the name of the Lord. Though they had envy, they cannot destroy. Hata kama walikuwa na hiyo wivu, hawangeweza kuangamiza kile kisima. They can't use it for their benefit. Unajua kwa nini? Ndugu zangu, imeandikwa in Numbers 23 verse number 8. Kwa haraka. Usiache kucheza hiyo kwa wimbo Emmanuel. Afadhali nikuletee ile kiti ya chips.
Inasema hivi:
Inasema
nimlaanije
tende
yeye ambaye Mungu hakumlaani?
kutalaani aje yule Mungu ambaye hajalaani?
Nimshutumuje yeye ambaye Bwana hakumshutumu?
Nitashutumu aje yule Bwana hajashutumu? How can I curse whoever God has not cursed? So kile ambacho atafanya watafunika isikusaidie. They have no power to destroy it. Maana hata katika Isaya anasema usiharibu hicho kibuyu, maana kinachobaki kina baraka. Praise the name of the Lord. Baraka zetu ni kama maji yaliyo hai. Hata kama utainyima njia, wateule, kuna mahali pengine itatokea. Haleluya! Kuna kanjia kwa hapa kamaji natokanga kwa jirani yangu hapa, nikakosa kwenda kufunika nje katika the source, nikafunika funika hapa mbele hapa. Saa ile kulinyesha, wateule ilitafuta njia ikaenda kutokea mahali pale, maana inajua kujitengenezea. Philistines walifunika, lakini walisahau, huwezi ukafunika maji, huwezi funikia baraka. Itajitengenezea njia, na siku moja itapata mwanya na itatokea. Praise the name of the Lord. Hawakujua Isaka siku moja ataondoka akiwa strong man kule kwa anaitwa Abimeleki ama anaitwa nani? Atatoka kule akiwa na mamlaka, atatoka kule akiwa na nguvu, na atakuja kufukua zile visima. So walisemaje? Maana maneno yale hayakuenda yako. Praise the name of the Lord. Na hiyo ndio nataka tufukue siku ya leo in the name of Jesus. We are Isaac. Tulikuwa weak tukaenda matekani. But now we have come as an army. We have authority. We have power. We can move mountains. Twaweza ita vitu ambavyo havionekani kama ziko. We have authority.
Kafanya miamba ipasuke na ikaleta maji. Kwani mimi peke yangu si ungesema amen, si ungeniweka naongea on your behalf. Kaweza command bahari ikatoka huko, kama vile ilifanyika wakati wa anaitwa Jehoshafati, ilimfuata nyikani, ikatoka Edomu na ikakuja. Haleluya! Maana we are the man. Walisema aje hao watu? Bwana alinipa nikukumbushe leo yale maneno yako hai. Waliongea, walimaanisha, maana ilitoka kwa ulimi na ikaenda. Maandiko inasema katika ulimi kuna, walisema ukanyangange nini? Kizazi kifo. Tatu, ukanyangange mahali patulivu. Basi lazima ukanyange mahali pia, jirani, lazima ukanyange. Kama hataki ongea, ongeza mwingine mbele, ugonge mgongo, mwambie lazima, msalimie, mwambie lazima tukanyange hiyo kitanze kifo, hiyo mahali patulivu lazima tukanyange. Walisema uzae kama nini? Hey, kama Sodom epo. Tutazaa kama Israeli epo. Haleluya kanisa. Lazima tuzae. Ndugu zangu, lazima. Sasa tutoeni mukala nani tajiri sana dunia hii ya Kenya? Tumweke kwa huyo mzee alikuwa anaitwa Mukala Wakamba. Ah, Kenyatta. Oh, that is. Kenyatta, wewe ndiye Mukala wa leo. You are a good man. Praise the name of the Lord. Sasa wewe ndiye Mukala wa leo. So alisema uzae kama, utajirike kama Uhuru. Hallelujah. Na tuongeze Ruto. Utoke kwa kuku. Upande. Muwe ndiye kusema. Maana waliongea hayo maneno, hatuwezi acha ikaenda na upepo, ndugu zangu. Hatuwezi kuwa so ignorant. Na Isaka anafukua visima za baba yake. Kisoma pale chini utaona, na kweli akafukua zile visima. Aliondoa tu zile udongo zilikuwa zimewekwa mamawe na akaondoa. Maji ya baba yake aliipata bado. Baraka ya baba yake aliipata bado. So ile baraka ambayo nilibarikiwa nayo nitaipata bado pale in the name of hawajaiondoa, ni kufunikia walifunikia. So mimi nafukua, nitaipata pale katika jina la Yesu. Bado uliongeza volume. Hiyo lazima niipate pale. Hiyo baraka yangu bado iko pale, kumbe iko pale. Ndiye jirani mwenye ako serious, kumbe iko pale. Kumbe iko pale. Ambia yule ako serious, kama yuko serious jiambie. Kumbe iko pale. Hey, kumbe baraka iko pale. Praise the name of the Lord. Kumbe haijaondoka. Mamawe ndio aliwekelea na udongo sababu ya envy. Kumbe ilikuwa pale tu baraka zangu. Nazitoa pale in the name of Jesus. Hawakutubariki bure hao watu. They are our blood fathers. Hallelujah. Waliongea maneno mazuri, walitemea mate.
Tembea. Haleluya. Wanasema tusije ukapungukiwa na kitu, tusije ukapungukiwa na kitu. Haleluya. Tusije ukapungukiwa na wakaitemea. Mama hakuna nini, hakuna allergy. Tumwombee itaenda. Praise the name of the Lord. Walisema aje? Ndugu zangu, tufukueni visima. In Jesus. Wangapi mko tayari? Tufukueni nini? Visima. Kono tufukue visima. Wachana watu walisema nini? Hiyo ndio kisima. We have roots. Walisemaje? Maana yule ambaye alifunika ni yule alikuwa na nia baya. Si eti alikuwa aitumie, alifunika, lakini huwezi funikia maji, itatafuta njia ya kutokea. Walifunika, sasa njia ya kutokea imepatikana. Lazima hiyo baraka tuipate in the name of Jesus. Uliongelelewa kitu? Hiyo alisema ndio tunafukua, hiyo ndio kisima. Lazima itakuwa hivyo in the name of Jesus. Maana wakati walikutemea hiyo maziwa, waliongea mazuri, hawakuongea mabaya, hawakuachilia ukakauke, waliachilia uende ukatajirike. Walikuwa na nia njema, lakini adui akaja na akayafunika zile visima, lakini maji ingalipo wapi? Baraka ingaliko pale, baraka ingaliko pale. Nataka mtu ambaye anasema hivyo. Sitaki wale haijaingia ndani, usipite hapa. Nilikuta nikiwa kuhani leo, maana nataka kuifungua na sitaki tufanye acting kama ile ya tuliona kule. Sitaki. Wewe kama haukuwa nayo weka. Praise the name. Si ni kweli ndugu zangu? So kama umaanishi mimi usipitie hapa. Hakuna haja unichokeshe bure. Praise the name of the Lord. But wale wanasema ingalipo ilifunikwa na ifungua leo in the name of Jesus. Lazima tuifukue leo. Naisikia moyoni, naisikia moyoni. Ninakupenda Baba yangu, ninaomba msaada wako. Wewe ni wewe Bwana ujuaye maisha yangu, takatifu ishe milele. Wewe ndiwe msaada Yesu. Wasema kubarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wanataja maneno ya Mungu ya maisha yako lazima itimie. The name of Jesus. Wewe ndiwe msaada wangu. Lete yangu kwa